Atuletee mgeni wetu wa heshima. Yeye ndiye alitembea na Wamalwa na Kibaki, aweze kualika wa chief guest atusalimu. Mheshimiwa Charity, tafadhali tuletee chief guest.
Leta wa mzungu mwana mukatumi ikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International combination sound.
Thank you.
Roma.
Thank you so much, my young brother, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, viongozi, Your Excellency Uhuru Kenyatta, viongozi, Your Excellency Kalonzo Musyoka, viongozi wale wamefika hapa siku ya leo, hii siku ya kukumbuka na kusherehekea rafiki yetu sana, Mheshimiwa Michael Kijana Wamalwa. Tukimkumbuka siku ya leo, Mheshimiwa Michael was a different kind of a person. I can say ni kama yeye alikuwa ametoka mbinguni. Na ni kwa sababu nikiona kazi ile yeye alifanya na vile alikuwa anaongoza Kenya, kweli ni mtu alikuwa na maono ya kusaidia Kenya. Mwaka wa 92, 1992, tuliingia sisi zote kutoa Moi kutoka kwa uongozi kwa sababu tulikuwa tumechoka na one KANU rule. Tukang'ang'ana sisi zote, lakini hatukumtoa. 1997 tukaja pamoja, tukasema kila mmoja tuko na chama, tuko na watu, tuko na slogan zetu na tunaweza, tuko na wimbo, kila mmoja ako na wimbo. Lakini 1998 tukaangalia nyuma, tukaona vile tulikuwa wajinga kwa sababu numbers tulikuwa nazo, lakini tukapoteza na tukaanza to lick our wounds and the Kenyans too. 2002, 2001 tukaanza kukuja pamoja. Na niwauliza, Mheshimiwa Mwai Kibaki, leader wa Democratic Party, Mheshimiwa Wamalwa, leader wa Ford Kenya, na mimi nilikuwa leader wa Social Democratic Party, na nikasema tukienda vile tulienda 1997 tutakula kile kile tu tulikula 1997. And only a fool repeats the same mistake. Mistake ya kwanza, you can be forgiven, but the second one you can't be forgiven. Tukasema tukae tukunywe chai. Tukaenda kutoka kunywa chai. The only problem I had among them, the two of them, tulikunywa chai kila asubuhi na hakuna mmoja alikuwa anakuja na kadi na pesa. Saa ile wanatoka ndio mimi nilipe chai. Mpaka nikasema hata mimi nitaanza, nimechoka kulipa chai. As if that was not enough, matusi ikaanza. Matusi ya kuuliza mama moja na wanaume wawili wanafanya nini kwa mahoteli. But I was so fed up with being in the opposition. It's not easy to be in the opposition. They knew it, I know it, people knew it. Na tulikuwa tunapata tu watu wakisema tafadhali viongozi muungane, mtupatie mtu mmoja. Na tukakubali kutembea pamoja. And God was on our side. 2002 maneno ikatokea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Moi. Sijui ni vita gani walikuwa naye huko between myself, Wamalwa and Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila Odinga, God rest his soul, Mheshimiwa George Saitoti, God rest his soul, Moody Awori, among others. Wakakuja wakatupatia nguvu sana, wakasema sasa KANU inaenda nyumbani. Your Excellency Uhuru Kenyatta, pole sana, tulikufanya namna hiyo, lakini sasa we uko kwa uwanja, na nataka kusema join us so that we can liberate, tukomboe Kenya. We must do that. Na hii si mchezo, na hii si mchezo.
This is going to be tough for all of us. Na kila mmoja wetu, hawa viongozi mnaona hapa, each one of them, like it was then, Mheshimiwa Wamalwa, mi nataka kusema hapa ndio yeye, mi nilikuwa nataka awe rais wa Kenya. Sikuwa nataka Mheshimiwa Kibaki. Tulikuwa tumekaa tukasema hatutaki huyu, lakini Mheshimiwa Wamalwa tukakaa chini akasema hapana, tutakubaliana on MOU, tumpatie, yako na ujuzi, ako na experience, and Mheshimiwa Wamalwa pia had the same qualities and very intelligent. Eloquence yake saa ingine inaongea na akimaliza tulikuwa tunatafuta dictionary ili tuangalie amesema nini. That was Mheshimiwa Wamalwa kijana. Lakini tukaendelea kila siku tukiungana na tuongee na tuwe na urafiki. Today, as I speak before all of us, and I speak before in front of these great leaders, kutoka kwa kona hile mnaona Mheshimiwa Matiang'i anafuatiwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. I will leave Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Next tunaona Mheshimiwa JB Muturi, Speaker. Next tunaona my sister Martha Karua. All of them are good candidates for presidency. All of them, all of them. And they are very good. Even that Sifuna is also good. But may I tell here, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is very good. All of them, munaangalia? Munaangalia hapa. Nataka kusema Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa JB Muturi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Matiang'i, wakienda kila mmoja peke yake, after 2027 each one of us ataanza kulick our wounds of pain, na Wakenya watakuwa tumewakosea sana. Nimefanya hii with Musikari Kombo, with Noah Wekesa na wazee wengine. I want to give myself some responsibility today to revisit the 2002 kazi ile tulifanya so that we can bring all these leaders together na wakubaliane. Mtatupatia hiyo nafasi tufanye hiyo? Tufanye hiyo? Wangapi wanasema tufanye hiyo? Na wote wako na nguvu, wote. Na mliona serikali nzuri sana, serikali ya kupendeza sana ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. And I want to say, hii kiti ya Vice President ilikuwa ya Michael Kijana Wamalwa, mpaka sasa iko empty. Hiyo kiti inataka kukaliwa na tuko na watu wa kukalia. Na ndugu yake mdogo hapa, this is a very good young man. This man has taken absolutely from his brother. And I want to say, time has come. Time has come tujue kile tunahitaji sana, nikimalizia, ni trust amongst these leaders. All of us must trust together. Na ya mwisho, tulikubaliana tuachane kutupania maneno. Sisi ni watoto wa mama moja wa kukomboa Kenya. Na hiyo ndio nataka tufanye sisi zote. Kwa haya machache nasema God rest Michael Wamalwa soul in eternal peace. Tunamkumbuka, Kenya inampenda sana, na hii kitabu says it all. Kama the leaders meeting here have the humility and the kind of leadership that Michael had, Kenya would not be having any problems. God bless each one of you. Asante sana.
It is now my singular honor to invite His Excellency, the Chief Guest, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Viongozi, familia ya Wamalwa, wenzangu wa Kitale, Mirembe, Mirembe bosi, Mirembe handi, hamjambo, Kitale mpo? Asanteni sana. Naomba radhi kwanza kwa sababu ya kuchelewa, vile mmesikia kutoka ndugu yangu, nilikuwa nimetembea Ethiopia huko, pole hata sauti imepotea, lakini mnanisikiza, si ndio? Asanteni kwa ukaribisho wenu. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya heshima na kumkumbuka ndugu yetu mkubwa Michael Kijana Wamalwa. Michael Kijana Wamalwa alikuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, lakini pia alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana. Tukiwa hapa siku ya leo kumkumbuka,